Vijana akamkazia macho, akamkazia macho, akampenda. Ni salamu ya vijana, lakini ni somo la Injili ya leo, si ndio? Basi kwa niaba ya vijana kutoka katika parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema, ambao vijana hao wamekuja kujifunza historia ya jimbo la Tabora, kufahamu seminari ya Kipalapala, lakini pia kituo cha hija ambacho Baba Askofu mstaafu ameweza kukijenga na sasa kinakuwa ni cha kitaifa. Basi vijana hao wakaona sehemu mojawapo ya kwenda kuimarisha maisha yao ya kiroho ni hapa katika jimbo kuu la Tabora. Tunawashukuru uongozi wa vijana chini ya baba mlezi na mlezi msaidizi, yani mapadre, pamoja na kamati tendaji kwa kutupokea tangu ya siku ya Alhamisi na jana kuweza kutufikisha katika kituo hicho cha hija na kupata baraka ya sadaka ya misa takatifu na Baba Askofu mstaafu. Tunawashukuruni sana kamati tendaji ya vijana pamoja na uongozi mzima. Kwa namna ya pekee tuwashukuru kamati tendaji, watawa, makatekista na mapadre wote wanaofanya utume katika jimbo hili, hasa katika parokia hii mama, kwa mapokezi mazuri, kwa malezi mazuri, kwa kututunza na kuweza kutukarimu kwa siku zote hizi. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mwisho ni wasimamishe hao vijana kila mmoja pale ambapo ameweza kuketi ili kushiriki sadaka ya misa takatifu kwa umoja wetu. Tuwapungie waamini mikono basi na Baba aweze kujua mahali tupo. Viwawa wote kutoka Marko Mwinjili, simameni tuwapungie Wakristo wetu mikono. Tumekuja na vijana 32. Nimesikia kongamano la vijana dekania ya Nzega, gharama ni shilingi 35,000 ikijumuisha pamoja na usafiri. Natamani nione vijana wengi kutoka jimbo au parokia hii. Kama sisi tumetoka parokia moja 32, gharama ni shilingi 130,000 tumefika. Naamini vijana wengi kutoka parokia hii tutafika pale Nzega. Kutoa ni moyo, sio utajiri, ila tunakwenda kujifunza. Kwa majina naitwa Katekista Daniel Cyprian Mapunda, nimetumwa na Baba kuliongoza kundi hili. Kijimbo ni katibu wa makatekista jimbo kuu la Dar es Salaam. Niwatakie Dominika njema na tumsifu Yesu Kristo.